Jana bana nimesikitika sana. Unajua kuna salamu za mtu unamfuata hivi, unamwambia bana siku nyingi kakaangu brother, na hali mbaya mimi nimefulia sasa hivi. Sasa yeye eti mwenzake kaa hivi.
Anatumia pale style kidogo.
Huyo ndo Diamond Platnumz Simba sasa ndo kaa Diamond Platnumz Simba. Yeye kaja sasa huku nyuma. Simba, Simba, asalamu alaykum.
Safi, safi.
Hizo siku nyingi.
Iko vizuri.
Hali yangu mbaya sana.
Harmonize yuko.
Mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi kundi limenishinda kwenda nirudi. Nataka nirudi blaza. Sasa hii kabari hii ya nini?
Njoo ofisini, njoo ofisini.
Mimi nilikuwa Diamond anaumwa shingo sasa hivi kamkaba. Ile sio salamu. Salamu ni mkono.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, hayo ni maneno ya HBABA. HBABA bwana ameamua vitu, amezungumza vitu ambavyo kiukweli nadhani hata wewe mwenyewe pia unaweza kubaki mdomo wazi. Hatujui kama vina ukweli ndani yake au ni chumvi, kwa sababu tunaelewa kabisa hawa bwana ni moja kati ya watu ambao wako vizuri haswa katika masuala ya kuongeza chumvi kwenye matukio au kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinatokea. Na tunafahamu kabisa kwamba tukio kubwa ambalo limetokea wiki hii ni issue ya Diamond na Harmonize kupeana mikono kuonyesha kwamba wamesquash bifu lao, yani wamemaliza zile bifu ambazo zipo kati yao, yani kwamba Diamond ameamua avunge kuhusiana na issue ambayo imetokea kwa kati yake yeye na Harmonize miaka hiyo iliyopita, na ameamua apeane mikono, amerekodi video, amezungumza mambo kibao, na pia vile vile wamepiga mpaka picha kupitia ukurasa tofauti tofauti hapa Tanzania tumekutana nazo. Sasa wadau huku walioko nyuma yao ndio wameanza kuzungumza baadhi ya vitu. Tumeona Mwijaku amezungumza ya kwake, tumemwona Juma Lokole amezungumza ya kwake. Sasa hii ni zamu ya HBABA, na HBABA hapo kama ulivyosikia yeye bwana ameweka kidogo, amekosoa baadhi ya vitu akiwa anadai kwanza kabisa Harmonize sio kwamba alikuwa labda amemsalimia Diamond kiustaarabu, ni kama vile amemkaba kwa nyuma. Kuna video zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa amemkumbatia Diamond, lakini huku HBABA anakuambia kwamba alikuwa amemkaba kwa nyuma, na sio tu kwamba eti amemkaba, na amesema kwamba hii ndo tabia yake Harmonize, huaga anapenda sana kupapatikia watu na kuwakaba kwa nyuma. Hii anadai kwamba ilishawahi kutokea pia kwa Alikiba kule Zanzibar. Umeona bwana, hii issue ilishawahi kutokea kwa Alikiba Zanzibar, na ni the same thing kilitokea. HBABA anakuambia kwamba Alikiba alikuwa anafanya interview, Harmonize akatokea nyuma yake akamkaba. Umeona bwana. Lakini pia sio hivyo tu, akajazia tena kwamba hii pia imetokea tena kwa mara ya pili siku ya juzi pale Ikulu wakati wanafuturu bwana, ni kwamba amefanya hivyo hivyo tena kwa Diamond Platnumz. Sasa basi HBABA anadai kwamba hivi vyote, yani hivi vitu vyote bwana, ni kwamba chanzo ni kama vile kupapatika au shobo. Lakini hajaishia hivyo, ni kwamba HBABA amejazia kudai kwamba kwa kitu ambacho kimetokea kwa Diamond, ni kwamba sasa hivi Diamond alivyokabwa na Harmonize hawezi kugeuka, shingo inamuuma. Yani Diamond ameumia shingo baada ya kukabwa na Harmonize walivyokutana kwenye futari. Umeona bwana, hizi ni chumvi, tunaelewa kabisa kwamba ni chumvi na ni vitu ambavyo sio vya ajabu sana kuvisikia kutoka kwa HBABA, kwa sababu HBABA haya ndo mambo yake. Sasa hicho lakini ndicho alichokizungumza HBABA, na wadau bwana mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili swala. Kwa mfano hapa katika ukurasa wake HBABA bwana ameandika, ameposti hiyo video akiwa anaelezea hilo swala kwamba Harmonize amemkaba Diamond kwa nyuma na Diamond ameumia shingo, sasa hivi hawezi kugeuka. Alafu hapa chini katika caption bwana akaandika kwamba HBABA, kuna posti hapa, kuna video imepostiwa, alafu akaandika caption hapa chini kwamba HBABA aibuka na mapya baada ya leo kupata bahati ya kupiga naye story. Ni kwamba amefunguka makubwa baada ya Diamond na Harmonize kukutana na kupeana mikono. Unaambiwa kwamba mpaka sasa hivi Diamond hali yake sio nzuri kabisa, anaumwa. HBABA amezungumza hivyo. Sasa basi wadau huku katika comment bwana amekuja kuweka maoni yao. Ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa anaitwa Sandra Daniel amesema kwamba bwana, halafu ana swali swala zake akitegemea Mungu atamjibu kwa huruma sana. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana machawa wanapata shida sasa hivi eti kakabwa. Bwana wewe HBABA ni aje? Kwa mtu hapa anaitwa Malkia Mary anasema kwamba bwana wewe naye ebu acha ujinga wako bwana. Acha kuwa chawa hivyo jamani. Yatakushinda. Kwa mtu hapa anaitwa Boniface Mary amesema kwamba bwana Mungu anapenda Watu wapendane. Mungu anapenda watu wapendane. Sasa ulitaka wachukiane milele ili wewe upate nini? Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli huyu baba ni muongo jamani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Diamond Platnumz, you really love loyal people, so you really have royal people surrounding you. This one is among them, Lord of Love from Marekani. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli huyu jamaa hatumwamini anachokisema, H Baba ni muongo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, unaambiwa kwamba chezea Okay. Haya bwana, kuna mtu hapa amekuja kuongea vitu vingine ambavyo havihusiani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. H Baba amefunguka na kusema hayo, lakini sio hivyo tu, kuna kwenye ukurasa wake ameweka tena maelekezo mengine. Amesema kwamba bwana, kitu ambacho alichokifanya kosa la Nyadundo ni kumkaba Diamond Platnumz mpaka kumpelekea kuumwa shingo na mkono. Alitumia nguvu sana kuliko akili. Hata kama unamuomba mtu msamaha, sio kwa kumkaba vile Nasibu, sio kwa kumkaba vile Nasibu. Sijapenda, gym inamdanganya huyu kijana. So H Baba amejazia tena hivyo, yani ameongezea hilo neno kwamba baada ya hiyo interview ni kwamba akaja akaongeza tena maneno mengine kusema kwamba hajapenda kijana amemkaba Diamond na ametumia nguvu kubwa, hata kama ni kusalimiana haikupaswa afanye vile. Sasa hivi Diamond anaumwa shingo. Akaja tena akaposti tena video nyingine iliyo ikiwa inamuonyesha Harmonize na Diamond wakiwa wamepeana mikono. Alafu hapa akaja akaandika kwamba Nyadundo ni mnafiki sana. Nyadundo ni mnafiki sana. Sasa nimecheka kama mazuri. Atusamehe mtu kabisa. Anasema kwamba atusamehe mtu kabisa, pambana na hali yako. Ameandika hivyo kwamba ni akiwa anamaanisha kwamba wamsamei apambane na hali yake. Alafu akamwambia, akasema kwamba awaambie Watanzania kilichokuwa kinamliza airport ni nini siku ile. Huyu ni mnafiki kwa kweli Nyadundo. Amemalizia hivyo H Baba. So in short ni kwamba H Baba tunaweza kusema kwamba kama vile ameungana na Juma Lokole, kwa sababu tokea hili tukio lilivyotokea, mtu wa kwanza kabisa kuonyesha hisia zake waziwazi kwamba hajapendezwa na tukio hili alikuwa ni Juma Lokole. Sasa leo pia H Baba naye pia amefululiza video tatu na interview moja juu kuhusiana na swala hilo hilo, akiwa anapinga au kuonyesha hisia zake kwamba hajapendezwa na kitu ambacho kimetokea pale Ikulu baada ya kuonekana kwamba Harmonize na Diamond Platnumz wamepeana mikono na kusquash bifu ambalo lilikuwepo kwa kati yao kwa muda mrefu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa basi, kuishia hapo, kuna video nyingine tena ameonyesha wakati wanakula. Kuna video nyingine hapa ameonyesha H Baba wakati hawa jamaa wakiwa wanapata msosi, ambapo na yenyewe nao pia ameiweka hapo, alafu akaiambatanisha hapo na maneno maelezo kidogo kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana? Jambo sio jepesi. Akaambatanisha akaandika hivi kwamba Nyadundo anaongea sana, wenzake wako busy wanakula tu, yeye chakula hakipiti, full kujiongelesha. Diamond Platnumz Sallam SK, huyo mwingine kulia kwa Nyadundo anaitwa Dallas. Nyadundo aliwahi kumfukuza kwake Salasala kama mbwa. Dallas akamwambia kwamba akasema kwamba vina muda basi, ipo siku nakumbuka ilikuwa mbele ya Ray Kigosi, ona leo msaada kwako Nyadundo. Anasema kwamba ona leo ndio msaada kwako Nyadundo, acha dharau, tazama video, watu hawana time na wewe, unaongea mwenyewe. Nimecheka kwa sauti mpaka majirani wameamka. Ameandika hivyo Ameandika hivyo H Baba. Umeona bwana eh? Kwa hiyo in short ni kwamba H Baba hapa alichokifanya ni kama vile ameonyesha kwamba huyu jamaa bwana haelewani, hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye anamkubali Harmonize wakati akiwa anazungumza nao. So hayo ni maoni ya H Baba, na kwenye napo pia hapa comment zimedondoka za kutosha. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa God Electrician amesema kwamba bwana wenzake wapo Ikulu, ukijua amesema kwamba wenzake wapo Ikulu, ukijua kabisa umeshachuja wewe si msanii tena, huwezi kuitwa Ikulu, unabaki kama doge tu.
Linalobweka. Sasa hatujui kama ulishawahi kuwa msanii. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba alafu una swali nini? Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wasigombane. Wewe inakuwaje hutaki watu wapatane kama sio wewe ndio mchawi? So kuna watu hapa wamekuja kumsuta HBABA kwa sababu kwanza kabisa huu ni mwezi wa Ramadhani na watu wakipatana ni jambo la heri, Mungu anapenda hivyo. Lakini pia vile vile katika huu mwaliko wasanii wote wameitwa. HBABA pia ni miongoni mwa wasanii ambao hawajaitwa, ndio maana watu wanakuambia kwamba ndio maana anapiga kelele, kwa sababu hata Ikulu kwenyewe hakukaribishwa aende akapate futari, na yeye pia ni Muislam na ni msanii alikuwa, lakini watu washamsahau. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.